Walio bize na kulima wako bize na kulima, hawajajua kwamba kuna wakati wa hatari. Hebu mwambie jirani yako kuna wakati wa hatari. Acha kumwogopa wewe, mwambie kuna wakati wa hatari. Watu wengi si wanaogopa kufa, uso wakati wa hatari. Watu wengi si wanaogopa kufa. Ukitaka kujua kifo, kifo ni hatari, kifo wengi wanagoma. Hebu tokee gari yumbe yumbe, hata kama tulikuwa kwa msafara huu, yani ajali gari yumbe yumbe kidogo, utaona watu wanasema mama, bibi, shangazi, we mjomba, we nani? Wewe mjomba wako atakusaidia? Mjomba wako atakusaidia? Biblia inasema tengeneza mambo ya nyumbani mwako mapema kabla siku za hatari hazijafika. Kuna wakati ambao mtumishi wa Bwana utashindwa hata kutamani neno la Mungu. Kuna wakati utashindwa hata kukimbilia imani pa Mungu. Wakati ulio mzima, wakati una afya, ndio wakati wa kumrudia Bwana, ndio wakati wa kumtumikia Mungu, ndio wakati wa kujua wakati huu wa kumtumikia Bwana. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya 1:18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu za kutisha, Bwana atazitakasa zitakuwa nyeupe kama theluji. Mwanadamu, sikiliza nikwambie. Hebu mwambie huyo mwanadamu ambaye anakutazama pembeni yako, mwambie unajua mwanadamu, mwambie unajua mwanadamu, unajua wewe ni sura na mfano wa Mungu aliye hai. Usiongee kitu ambacho sijakwambia. Usiongee kitu ambacho sijakwambia. Hebu mwambie huyo mwanadamu, unajua wewe mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu aliye hai. Leo Sebastian anaingia kwenye nyumba yake ya milele. Anasema Mungu, kama ulivyokuja ndivyo utakavyorudi. Kama ulivyokuja, ulikuja huna kitu, huna fedha, ulikuja huna nguo, utarudi hivyo hivyo. Na baada ya hapo utaenda kutolea hesabu kwa Mungu. Kitu gani ulifanya? Jambo gani ulifanya la kumpendeza Mungu? Sikiliza nikwambie binti, uzuri wako hautakusaidia. Sikiliza baba, fedha zako hazitakusaidia. Sikiliza, watu wengi hawatakusaidia. Maisha ulionayo hayatakusaidia. Nataka nikwambie kitachokusaidia wewe ni kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sijui unanielewa mpendwa. Hivi unaona, hebu muulize jirani yako, unamuelewa mchungaji au unaongea kwako? Sikiliza nikwambie, huu wakati wa leo huwezi kunielewa kwa sababu hela zinakupa kiburi. Usikute mwanamke mzuri anakupa kiburi, usikute mazingira pia yanakupa kiburi. Sikiliza nikwambie, Mungu ni zaidi ya kitu chochote. Mungu ni zaidi ya kitu chochote. Hata wewe ulikuja hapa duniani haujui hata moja hata mbili, ndivyo utavyoondoka mpendwa. Lakini baada ya huko kuondoka, Biblia inasema kuna njia mbili. Mwambie jirani yako, mbele yako baada ya kufa kuna njia mbili.
Mbele yako baada ya kufa kuna njia.
Hebu mwambie kwa mkazo, usimwambie kikawaida kawaida, mwambie ndugu yangu,
Baada ya kufa kuna njia mbili.
Biblia inasema mtakatifu na azidi kujitakasa na mchafu uzidi kuchafuka. Lakini nataka nikwambie, rudi mikononi mwa Bwana, mwana mpotevu leo, rudi mikononi mwa Bwana. Haijalishi umeloga, umeloga wa kutosha, haijalishi umefanya uchawi wa kutosha, hata umefikia sehemu ya kufunga misukule, anasema mchungaji, hiyo ndio injili gani? Hiyo ndio injili. Sema hiyo ndio injili. Kwa sababu kama unafunga misukule kwenye Biblia inakataa. Kama upo na uchawi, Biblia inakataa kuwa na uchawi. Kama wewe ni mwizi, Biblia inakataa kuwa mwizi. Kama wewe ni mbakaji, Biblia inakataa kuwa mbakaji. Kama wewe ni mlevi hivyo hivyo, Biblia inakataa wewe uwe mlevi.
Okay, hapo sawa.
Sasa nataka nikwambie na kutangazia mahali popote ulipo, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu. Sikiliza nimalize kwa ninaweza nikaongea na ushuhuda huu. Kuna mtu mmoja wakati siku moja, unajua, sikiza, hebu mwambie mwanadamu mwenzie pembeni, unajua, mwambie hebu, unajua pesa ina kiburi sana. Acha kumlembea lembea, mwambie tupo msibani, mwambie unajua pesa ina kiburi sana.
Unaelewa hicho kitu?
Sasa nikuambie kitu. Kuna mtumishi mmoja, yeye alikuwa amebarikiwa sana kuwa na pesa. Sasa mtumishi wa Bwana yuko mahali fulani anahubiri mkutano, akasogea. Sasa sikiliza, hebu niangalie ni nini huko. Akasogea akawa na ile sigara kubwa ile ya koki. Zamani zile, kuna kipindi cha nyuma kuna sigara fulani za koki. Yaani hapo alikuwa na koki yatiwa si nini? Wataalamu wanasema mnatia nini? Nisaidieni basi. Yes, wanatia tumbako pale kwenye koki. Akasogea mkutano wapigwa pale, akashika na Serengeti, laga yuko pale. Mtumishi anahubiri, anashishirisia, anatoa kiko anaweka hapa. Wewe mwambie wewe, hebu mwambie jirani yako wewe, badilika leo. Wakati mtumishi yule anaongea, wakati yule mtumishi anahubiri, alikuwa anadharau kama unavyodharau wewe, alikuwa anabeza kama unavyobeza wewe, lakini akasema kwamba yule mtumishi akasema, wewe mtumishi wa Mungu, wewe hapa ambaye unavuta sigara, unavuta na hiyo tumbako, laiti ungejua mbao zako zimeandaliwa kule, zinalandwa kwa ajili ya jeneza lako, ungetubu leo. Ungetubu leo. Mwambie jirani yako, inawezekana utubu leo, kwa sababu haujui hatua yako wala ya kwanza wala ya pili, kwamba kitu gani kitatokea. Mpendwa, laiti ungelijua, ungelitengeneza na Bwana. Mimi sio mgomvi wako ndugu yangu, usinikazie sura. Mwambie jirani yako usimkazie mchungaji sura. Mwambie usimkazie ndugu yako, jirani yako. Unajua, hebu mwambie usimkazie mchungaji sura. Mimi sio adui yako. Mimi ni ndugu, umesikia ndugu yangu? Mimi ni rafiki yako. Mimi ni wa thamani sana kwako. Ninakukumbusha haya mambo, siku moja utakuja kuyakumbuka. Siku moja utalia na kusaga meno. Siku moja utasema la. Kwa maana mimi naitwa Yusufu Chaula, lakini jina ambalo limezoeleka sana na ambalo ninafahamika sana Pastor Nyundo. Sikiliza nikwambie, siku moja utaweza kutamani ukasema, laiti ningejua, ningemsikiliza Pastor Nyundo, ningetubu leo, nibadilike leo, niache mambo ya dunia leo, niache kale kanyumba kadogo leo, niache uzinzi leo, niache ulevi leo. Yawezekana kwenye mwili wako kuna visu vingi umechomwa kwa ajili ya ulevi, lakini umesalia hadi wewe hadi leo hujui Mungu kwamba anakuinda. Mwambie Mungu anakuinda wewe. Mwambie Mungu anakuinda. Haleluya. Jamani, nawapenda. Haleluya. Sina ugomvi, lakini nawaambia habari njema kwamba siku moja utanikumbuka. Huyu ndugu yetu jamani, si tulikuwa tunafanya naye kazi? Si alikuwa na malengo mengi kama ulivyo na malengo wewe? Alikuwa na ndoto nyingi kama ulivyo na ndoto wewe. Alikuwa na mambo mengi, na wanasema kizungu anasema alikuwa na big vision, alikuwa na maono makubwa, big vision. Amen. Lakini maono yake sasa yamezima kama vile mshumaa umepulizwa na upepo. Umepulizwa na nini? Sema mwanadamu unapulizwa na upepo na unazima. Mwambie jirani yako utapulizwa na upepo na utazima. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako mapema kabla mambo hayajaharibika. Biblia inasema ni hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito yenu. Boda boda, tengeneza mapito na Mungu. Wamama, tengeneza mapito na Mungu. Jitahidi uwe mwaminifu kwenye ndoa yako. Muulize, hebu wamama, muulize mke mwenzako, mwambie vipi, wewe sio uko salama kwenye ndoa yako? Muulize, usimwogope. Mwambie upo salama kwenye ndoa yako. Nimeambia wanawake. Wanawake muulize kama wewe uko salama kwenye ndoa yako, uko salama? Mwambie kama upo salama, tengeneza leo na Mungu. Ni kweli injili inawaka moto. Naona watu mmenibadilikia sura. Hapana, siogopi jamani. Siogopi kabisa. Lakini ninaamini kwamba hichi kidonge kinakufikia ili kukusaidia. Na baba, michepuko tuache. Na baba, michepuko tuache. Biblia inasema wazinzi hawana mbingu. Kwa sababu hivi, sikiliza nikwambie, hivi hiyo Mungu kukupa hiyo fedha ndio imekuwa kipigio cha wengine. Unawaibia hadi wake wa watu wengine. Eti kisa una hela. Jamani, kweli? Atuulizane jamani. Unajua mwenzetu huyu tayari ameshamaliza safari. Tayari ameshamaliza nini? Ninaongea na Na sihubiri habari ya dini, ninamhubiri Yesu kwamba tengeneza mambo yako. Kama una uchawi una ndunguli nyingi, hebu nipigie, nitafute, mimi napatikana. Amen. Hata kama una roba 100 za uchawi, uje kwangu tu na unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ukiwa hata kama una lile pepo la gono la uzinzi, Mungu atakufungua, atakuacha huru. Haijalishi kifungo Mungu ambacho hawezi. Mungu akubariki sana. Haleluya. Jamani, tulioelewana, hebu punga mkono hivi nijue naendelea au Mlimani, sikiliza. Mlimani wanasema bado kabisa, bado. Jamani, waliotuelewa punga mkono hivi, walio tayari kubadilika. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Unajua, ninaweza nikazungumza maneno mengi lakini yasikusaidie. Naweza nikazungumza maneno machache yakakusaidia. Sio, unanielewa? Kitachomsaidia mtu kuingia mbinguni sio fedha. Sikiliza, sikiliza, sikiliza mpendwa. Kitachomsaidia mtu kuingia mbinguni sio fedha ulizonazo, wala cheo hicho ulichonacho ulichoingia. Sio, unanielewa? Hizo fedha ulizonazo zinakupa jeuri, tunalinga unawadharau na wenzako, unawatema mate. I am beautiful. I am mrembo. Wewe mrembo wewe wapi? Wewe mzuri wapi? Sikiliza ndugu yangu, acha kumdharau mtu. Duniani hapa ulivyo wewe ndivyo nilivyo mimi. Wewe ni sura na mfano nani? Wa Mungu. Kila inayoitwa dhambi acha. Kitachokusaidia wewe kuingia mbinguni sio cheo wala kitu chochote ulicho nacho hapa duniani, bali ni utakatifu wa kweli. Mwambie jirani yako, kitachokusaidia sio cheo wala sio kitu chochote, bali ni utakatifu wa kweli. Mbona mnaongea kwa kububunya bumunya shida? Mwambie jirani yako kitachokusaidia ni utakatifu wa kweli. Hata usipoongea leo, kuna siku moja utaongea. Biblia inasema kila goti litafanyaje? Jamani, kila goti litafanyaje? Wazungu kwa Wachina, kwa Wajapani, kwa wanani watafanyaje? Baada ya hapo ni hukumu. Ndipo hapo wa motoni motoni na uzima. Basi niseme Mungu awabariki jamani. Nisimalize muda sana. Unajua injili ya kiwango, injili ya muda. Basi niombe jamani, funga macho, futua mkono wako ulio juu hapo. Ni heshima tu kwa Mungu. Unaweza kaacha takufi yako kama hutaki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wangu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tazama watumishi wako, umetuumba kwa sura ya mfano wako. Umewapenda hawa watu, wamesikia habari hizi njema za Yesu. Tazama hata mtumishi ambaye tunaenda kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Naamini amemaliza mwendo wake salama, lakini Mungu ulikuwa unasema na sisi ambao tuko hai. Baba, katika jina la Yesu, kila mwenye pumzi aseme amen.